Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwenye birthday, wimbo unafanya vizuri, upo trending sasa hivi, mambo ni mazuri. Kwa kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Siku zote ndivyo jinsi ilivyo. Wengine H Baba, mbona wimbi siku hizi? Haya, goma hilo linasumbua huko.
Lakini H Baba tulitegemea utatoa ngoma ambayo umeahidi utatoa na Diamond, sio hii ambayo umetoa.
Sasa hii ni birthday ya mama. Mama ndio mama yetu sisi sote. Na mama yetu anaupiga mwingi. Kwa nini sasa tusimpe pongezi? Hakuna kitu kizuri kama kumpongeza mtu akasikia anapongezwa. Sio mtu eti baadaye ndio anza kusema eti unampongeza. Huo ni unafiki. Mama anaupiga mwingi, nimesema mama anaupiga mwingi na goma ndo lile pale linaenda. Yaani kuna watu walisema mama labda mwanamke hawezi. Angalia sasa hivi mama anatupeleka vizuri, tunaenda vizuri, tunapenda, tuna enjoy. Mimi napenda na enjoy, nimependa. Kwa kazi inaendelea, inaendelea kweli, kazi iendelee kwa pamoja. Vijana amkeni.
H Baba, umesema kwamba ngoma yako ambayo umemwandalia mama ndio inafanya poa, lakini tunajua pia kuna ngoma nyingine ya watu fresh ambao nao pia wametoa maalum kwa ajili ya mama. Kipi kinachokupa wewe nafasi ya kusema kwamba ya kwako ndio bora zaidi yako?
Wewe nenda YouTube kasikilize ngoma, katazame ngoma, ndio utaelewa maana yake. Huyu ni H Baba. Unamjua H Baba? Unajua watu washindaka tu kuambia ukweli. H Baba ni H Baba tu. Huo ndio ukweli. Ndio maana hata Mr. Nyadundo mnaona anatangatanga, aliimba ngoma ile tukafanya naye tena, sasa tuirudia, lakini haikuwa nzuri. Kasikilize ujumbe wa ngoma hii, inaitwa Hatua kwa Hatua, ndio utaelewa.
Tutegemee labda kuishusha Yatapita pale trending number 1.
Hapana we, Simba ni mkubwa. Simba ni mkubwa, mwache Simba. Simba hana mshindani. Yaani unajua video moja ya Yatapita ya Simba ni sawasawa na video za Nyadundo 30.
Lakini kupitia Insta story yake aliandika kwamba tuseme kwamba nyimbo yake ambayo ametoa video na Feza Kesi ndo ngoma bora mpaka sasa hivi, maana hakuna nyingine ambayo imeipita.
Mcheka hata wewe mwenyewe kidogo. Yatapita unajua? Yaani tuongee kiuhalisia jamani, hebu wote kwa pamoja tuache masiara yani, tuache utimu, tuache unini. Yatapita mchezo?
Sawa, ni ngoma kali,
Yatapita si mchezo. Sio ngoma kali, ngoma kali video kali. Chukua video za Nyadundo 30 ndo ziweke pale. Gharama na maandalizi. Kuna video ya harusi na video ya watu kutazama kwenye ushindani wa mziki.
Hivyo nadhani kwamba video yako kufanya vizuri YouTube inatokana na wewe kuhamia Wasafi au vipi?
Hapana, sio hivyo. Kizuri cha jiuza. Ukiwa na Diamond, Diamond anakupa fursa na nafasi. Kazi kwako mwenyewe, ujiongeze. Hapa tunazungumzia habari za Yatapita inavyofanya vizuri. Kuna msanii wenu anatoaga video za harusi za 200,000, 150,000, laki, ndio anatoa hizo video, ndio maana hazifiki mbali. Hata ukiangalia kwenye tuzo msanii haingii, sababu video hazisisimui yani. Yani video anazotoa sasa na Baba anazotoa. Kwa hiyo mimi na yeye hatupishani kitu. Hapa tunazungumzia Simba na video ya Yatapita, ile ngoma ni kali, video ni kali. Huo ndio uhalisia halisi. Tuongee mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mimi napenda kuwa mkweli. Msema kweli leo nimeongea tokea tumefungua mwaka 2023, leo ndio nimezungumza. Na naambia ukweli kabisa, wimbo wa Diamond Platnumz Simba Yatapita, ile video na wimbo. Acha wewe.
lakini H Baba umewahi kuwa na ukaribu na Alikiba before kabla ya Harmonize na Diamond.
Yo.
Unaonaje utofauti kati ya Alikiba ulivyoishi naye na Diamond kwa sasa hivi?
Yani Diamond, Simba, Dangote. Mimi naitwa H Dangote na sasa hivi naitwa kaka kulazimisha, naitwa Hamisi Nyange. Ni kaka kulazimisha, yani nalazimisha kuwa kaka kwa sababu mdogo wangu ananikubali na mimi namkubali. Tukija upande wa yo Kiba, King Kiba. King Kiba ni rafiki yangu, ndugu yangu. Yani ni jamaa yangu kabisa ambaye mimi naamini uwezo wake na nampenda pia. Ndio maana nikasema ushindani wa muziki huu tuache watu hawa wawili. Huo ndio uhalisia. Tumwache Diamond na Alikiba tu basi. Hawa wengine watengeneze njia yao nyingine mpya.
Unataka kusema Harmonize tumshindanishe na nani?
Ngoja nikwambie, mwaka jana mliona kila msanii alifuata timu yake. Haya, huyo Nyadundo alienda timu gani? Kwenda kuzindua? Umesahau kumbe. Muwe na kumbukumbu, alienda Singida. Hiyo ndio level yake. Na Chui alienda wapi?
Azam.
Ndio level yake. Simba na Yanga ni Diamond pamoja na Alikiba. Yo, hao ndio Simba na Yanga. Hapana. Hapana, Diamond hajaenda Yanga. Diamond yuko Simba na Kiba ni mwana Yanga.
Sasa sema namfuata Manara lakini.
Yeye hajasema anamfuata. Kasema Ataambatana na Manara, lakini sio kwenye timu. Swala la timu ni swala lingine. Kwenye matatizo watu wanakuwa pamoja. Kwa hiyo swala la timu swala lingine. Diamond Simba damu. Diamond lialia, Simba lialia, kabisa.
Baba, hizi tambo za wadogo zako nazo Harmonize pamoja na Rayvanny, jinsi ambavyo wanatambia kwenye video, pengine wewe unaonaje nani mkali zaidi yao?
Unajua mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Video ya Rayvanny ya juzi aliyotoa na Diamond Platnumz Simba ni kiboko. Tu tunaongea, unajua kuna watu wanachukiaga sababu naongea ukweli. Huo ndio uhalisia halisi. Nyadundo hawekezi kwenye video, ndicho kinachomkosti. Ukifanya video za harusi, hii inaonekana hii ni harusi. Video ya 100,000, 200,000 hizo ni za harusi. Wekeza kwenye video zako. Ukitazama ngoma ya Rayvanny ambayo kamshirikisha Diamond, hata kama una bifu lako lazima ukae pembeni. Kwanza kahesabu wale watu wako wangapi. Angalia cost, watu wamekula suti wote. Sasa tunataka tulinganishe na nini? Tuongee ukweli na uhalisia. Unataka kulinganisha nini?
Okay, tukienda Diamond kwenye siku mwanafamilia wa Wasafi. Just tuambie kitu.
Mnajua nyinyi ambacho hamkijui ni kitu kimoja. Diamond ni mtu wa watu na Marioo ni mdogo wake na Diamond. Marioo ni mdogo wake na Simba. Atatangatanga, atarukaruka, ataenda wapi, ataenda wapi, lakini ni mdogo wake na Simba. Ndio maana Simba alimwambia uwezo wako ni mkubwa mdogo wangu, nataka usimame mwenyewe alafu mimi nitakuwa nakusupport. Na kweli Marioo akiachia anamtumia Simba, anambia twende mjini, wanaenda mjini. Simba ana roho hiyo. Hivi tuongee ukweli kiuhalisia, Simba angekuwa na msamehe Chibaba mwenyewe. Kuanzia hapo tu, unajua mwenye roho mbaya tutamjua. Haya, Simba angekuwa na roho mbaya angemsamehe Chibaba. Leo Chibaba anavaa shati, nimekula. Hebu angalia nilivyovaa. Wasafi Bet imesaini mkataba jana upya. Jamani nyinyi bana, acheni masiala, mkataba mpya Wasafi Bet. Na kesho kutwa naenda kusaini mkataba mwingine tena wa Magic Builders International Limited.
H Baba,
Na naenda tena kusaini Simba wa Bahari. Kwa sababu Babalevo ni ndugu yangu. Alipo Babalevo Chibaba yupo.
kuna skendo ambazo lea kila Diamond anapotoa ngoma huwa inasikika labda kaiga nchi, watu walifananisha na Asake mwingine, lakini juzi kati hapa Vanilla kupitia nyimbo
Pesa ngapi sasa hivi?
ya Tapita alitoa nyimbo ambayo amesema yeye mwenyewe.